Maalim, wanasema umestaafu kazi, ndio wanasema watoto mjini kwamba umeondoka mazima mazima mjini.
Hapana. Na nyumba mbili. Bado ningejitambulisha kwanza labda kianza. Mimi jina langu Idi Suleiman Suedi.
Naam.
Maarufu mjini hapa Idi Suedi na inapotea haraka sana.
Naam.
Nimezaliwa hapa Unguja kijijini Kizimkazi. Kizimkazi Mkunguni.
Kwa mama huko.
Kwa mama kule, kwa mama. Ndio nimezaliwa kule, nimekulia kule kule. Nikaja mjini kwa kuja kusoma secondary school kuja mjini hapa. Labda nimeanza masomo yangu mwaka 57 Kizimkazi Mkunguni. Nikasoma pale mpaka darasa la 8 mwaka 67 ndio nimemaliza. 68 nikaingia form 1 Lumumba. Ndio nikaja mjini sasa. Kwa hivyo
Wanasema ndo ulipoanza kuja mjini.
Kuja mjini wakati wa zamani nakuja ukifungua skuli nakuja kutembea miezi mitatu narudi, lakini 68 hasa ndo kuja mjini moja kwa moja.
Basi unarudi. Sasa basi mtazamaji, ndio tulivyoanza hivyo na Maalim Idi Suedi. Leo ndio mgeni wetu katika kipindi chetu cha Nyakati. Hapa tunasema kila siku tunakuwa tuna vitu vipya, tunakuwa na watu adimu ambao bila shaka na wewe mwenyewe unapenda vile kusikia taarifa zao, stori zao, mazungumzo yao, pia na hadithi zao mbalimbali ambazo wamekuwa wakitusimulia wazee wetu hawa. Mimi jina langu ni Bakari Mshauri, kama ilivyo kawaida, basi twende sambamba hadi tamati, na kama tunavyokwambia
Moja iko mjini, moja iko shamba. Kwa hivyo nakwenda nikirudi, sijahama kabisa kabisa. Sijahama kabisa. Mke wangu mmoja yupo hapa mjini na mmoja yuko shamba kule.
Na hii ya kwamba mmoja yuko shamba yuko mjini toka kipindi hicho, ala, toka mwanzo.
Toka mwanzo. Toka mwanzo, toka mwanzo. Toka niko kazini. Kwa sababu hao wawili walikuwa nao zamani kidogo. Pamoja wakati walikuwa na nyumba mbili hapa hapa mjini.
Ndio.
Lakini baada ya kustaafu sasa tukashauriana, mmoja akakae kule shamba ili kurudi kwanza kurudi nyumbani, kuzoeleka nyumbani kule, na alhamdulillah. Sasa na karibu mwaka wa 5 wa 6 huu. Na niko kule,
Mmoja yuko mjini, kwa hiyo zamu zinakwenda vizuri.
Kama haina hazina tabu.
Takuja kidogo nipate siri hii ya watu wawili, maanake nayo ni mada nayo inayotaka kuchukua nafasi yake.
Sawa sawa.
Na aliyoko kule shamba ni yupi, mkubwa mdogo?
Mke mdogo yuko shamba, mkubwa yuko mjini.
Kakuba.
Kakubali kwa sababu nilimoa kwao yeye Makunduchi na Jambiani.
Ndio.
Kwa hivyo kuoa kule afu nikamweka kule nyumbani.
Kwa hiyo hana tabu yeye kusema mimi nitabaki, na mkubwa naye hana mashaka kwamba, kwa sababu sasa hivi kule Kizimkazi sio shamba tena kama Kizimkazi ya kule.
Hana tatizo, hana tatizo kabisa. Hana mashaka kabisa. Sio shamba, sio shamba. In fact juzi ili kama usikia juzi kati hivi tokea ajali kule ajali.
Ndio, nilisikia.
Basi mke wangu alikuwa kwenye gari ile wa shamba yule. Kwa sababu ilikuwa siku kuna harusi ya mwanangu. Kaja mjini hapa, watu wa kwenye holi usiku hapo ndo akapata ajali ile. Kwa hivyo mke wangu wanangu wamekuja. In fact jana walikuja kumsalimia na wananiambia wanaita Jumamosi, wanazungumza vizuri tu, hana tabu.
Ndio. Mashallah. Hongera sana. Hizi tunajua kwa kiasi kikubwa watu wazima mnayamudu mambo, ingawa wakati mwingine wanasema na watu wazima lakini wanatikiswa.
Alhamdulillah, nashukuru. Unavyohandle mwenyewe tu basi wanakwenda vizuri na. Inatokea.
Wanatikiswa.
Ndio nyumba inavyokuwa. Hakuna nyumba iko tambarare, kuna kulizo zinatokea, lakini mara nyingi wako vizuri sana.
Asante sana Maalim Idi Suedi, karibu sana kwa mara nyingine tena, lakini nikwambie tuje kwenye sanaa kidogo.
Asante. Haya.
Sanaa ilikukuta wapi au wewe uliikuta wapi? Hebu kidogo tupitishe kwenye njia yako ya sanaa.
Historia yangu ya sanaa ndefu kidogo. Kwa sababu sanaa nilikuta kwa bibi mkubwa wangu, mamangu marehemu, mamangu mzazi alikuwa yeye mtu wa sanaa.
Mungu amrahamu. Naam.
Kikundi cha hapo cha kuelimisha zamani Mikunguni Social Club ikiitwa.
Ndio.
Sasa mimi wakati nakuja mjini kuja kutembea siku za mapumziko ya skuli, nafikia kwa mamangu. Kwa hivyo alikuwa akienda mazoezi na mimi nilikuwa mdogo wakati huo, lakini nikaanza kuvutiwa na mambo yale, na in fact nikaanza kuzijua nyimbo.
Ndio.
Sasa bahati nzuri baada ya mapinduzi nafikiri 64, baada ya mapinduzi kule nyumbani kule Kizimkazi tukafungua kiji group cha vijana wanaume watupu, hakina jina, ilikuwa hatuna jina, lakini kwa tunafanya michezo ya kuigiza na kuimba imba nyimbo nyingi za redioni.
Ndio. Ndio.
Unaona, tumechonga ngoma, basi hatuna vyombo, tukafanya hivyo. Ilikuwa baadaye ikaja kuwa Young Pioneer hicho kikundi, lakini hapo mwanzo ilikuwa kama scout vile.
Kama cha mtaani cha kujitolea.
Kijiji, tunachukua makozi yale ndio bunduki wakati makozi tukitumia. Baadaye ikaja kuwa Young Pioneer. Sasa katika kile group sasa tukaanza kufanya kupata funds za kuendesha mambo yetu. Tunazingia ua, tunafanya michezo ya kuigiza na kuimba nyimbo hizi. Kwa hivyo na mimi zile nyimbo za huku mjini zile nilikuwa nazijua jua na za kuimba kule. Kweli ilikuwa pale tulipoanzia, na tumeanza na watu wazito wazito kidogo. Waliotuanzisha pale.
Kwamba walikuwa miongoni mwao, walikuwa wakiwaongoza.
Walikuwa miongoni yetu, walikuwa kidogo watu wazito kidogo. Wakuja mjini wakaja kuimba. Tukawa nao pamoja hapo klabu ya culture.
Tuwakumbuke kidogo akina nani?
Kuna bwana mmoja akiitwa Yahya wa Abdul Akili. Hapa culture aliwahi kuimba sijui nyimbo gani aliimba, Yahya, nilikuwa naye kule.
Ndio.
Na mwingine aitwa Saidi nani, hiyo nafikiri hai, lakini maarufu kule kwetu aitwa Kulubi, yeye akipiga accordion.
Ndio.
Sasa ilikuwa tulikuwa na show kule kwetu tunamuita Kulubi. Anakuja na accordion yake, basi kwa kidogo tupata nini sasa nilipokuja mjini na huku ikawa tayari mimi nimo katika mambo. Kwa kule muda mrefu kwetu kwa tunatembea Makunduchi, Mtende, tunafanya show kama hizo.
Ndio.
Kwa hivyo nilipokuja mjini form 1 mimi nikaa Betrasi, bahati nzuri.
Chuo cha walimu.
Chuo cha kule chuo ni boarding school ya Betrasi. Nimesoma Lumumba hapo.
Ndio.
Kwa hivyo mwaka 68, 69 nikaondoka. Tuliondoka zote 69 tukarudi mjini, nikafikia kwa mama yangu. Kwa hivyo akaona kwenda mazoezi na mie niko school lakini wakati huo.
Unakwenda naye.
Basi nikakaa kaa pale, historia ndefu kidogo.
Ndio.
Sasa mimi kila pale kwa sasa sanaa ina mambo mengi, na kuimba, kupiga, kutunga, mambo ya kutunga tunga mashairi haya najua.
Ndio.
Sasa skuli kwa Mwalimu Idi Farahani marehemu, mwalimu wangu ule.
Ndio.
Toka form 1 mwalimu wangu ule. Yeye kanisomesha mpaka form 6 maliza. Yuko Mwalimu Farahani. Sasa pale kukaa pale, kuna chombo alikuwa akitumia pale, harmony. Unajua? Ya Kihindi wanapiga, unatia pumzi kwa mkono.
Harmony ile sio ile
Kama keyboard, ile accordion. Harmony ya Kihindi, ya Kihindi wanapiga unatia pumzi hivi.
Ndio.
Ndio kitumika hapo. Sasa mimi nilikuwa very much interested, afanya nini huyo mtu? Kwa kweli nikapata tabu kweli kweli.
Skuli lakini hiyo.
Hapo mimi niko school lakini hapo Mikunguni branch hapo.
Kwa hiyo yeye wakati huo hayupo Malindi, Mwalimu Idi Farahani Malindi.
Mwalimu Idi yeye alikuwa Malindi. Skuli wakati ndio yeye skuli kwa mwalimu wa Kiswahili na mambo ya arts ilikuwa ndio mambo yake. Kwa hivyo muziki hii mara humjia, na mimi nilikuwa na pamoja na historia pia ndio alonifanya mimi nichelewe manake. Basi siku moja jioni nimekuja pale na mama wanafanya mazoezi hajaja, na akipiga mtu mmoja pale kashakufa. Mwanawe mzee Musa Makungu aitwa Omari, Sheikh Omari, ka ustadhi mwisho, ndo akipiga chombo hicho. Lakini alikuwa na tabia ya kuchelewa sana, na hapaanzi mazoezi mpaka aje
Mpaka aje huyo Mwalimu Omar.
Sheikh Omari, marehemu Mwalimu Omari.
Naam.
Kwa hiyo mimi siku moja nikasema, kwani kuna kitu gani? Nikakaa pale, ndipo ligusa lile, watoto wakanishangaa. Na kuna watu wazima pale kina mzee marehemu Mzee Sakiwete, kuna mzee Haji, wakaniambia usiguse, usiguse kabisa. Sasa alowakata moyo marehemu mzee Samatona, mwalimu wangu wa mwanzo, akaambia mwacheni. Kama ikaambia mwacheni.
Wewe kijana mdogo kipindi hicho.
Mimi mdogo, niko form 2.
Form 2.
Basi nikachiwa. Kwa mimi sijui mambo njia. Kwa hivyo marehemu mzee Isa akanambia Ukirudi skuli kesho saa 10 uje hapa. Yeye ndo mwalimu wa kwanza kuja. Mimi saa 10 ishafika na mkuta yeye kishafika mapema kuliko mimi. Kwa hivyo ndo akaanza kunipa do re mi zile na nini, bonyeza bonyeza hapa bonyeza hapa. Nikaenda kidogo, sikuchukua muda mrefu kidogo, zilikuwa zinakamata uzuri wakati huo.
Ndio.
Sikuchukua muda mrefu nikaanza kufanya mazoezi pale. Kwa hivyo wakati wa mazoezi kama Sheikh Omar hajafika, nilikuwa wanaachia pale. Ndio nilipoanzia hapo.
Kwa hiyo ulianzia na kupiga chombo.
Ndio napiga chombo pale. Walikuwa hajui kama nilikuwa naweza kuimba. Watu wengi hata mpira nilikuwa na historia ya ajabu mimi.
Na mpira ni umo kidogo.
Na sisi ndio fungua njia amani bwana. Nilikuwa goalkeeper wakati huo bwana. Basi nikana ndo kaza hivyo kidogo kidogo mpaka sasa hivi nikaanza kupiga vizuri zile nyimbo. Maana nikirudi skuli mimi niko branch pale.
Ndio.
Mchana kutwa hapa na kinanda changu, kwa sababu pale branch ilikuwa nimeachiwa funguo za branch nzima ile.
Ya Mikunguni.
Wakati huo ndio Afro Shirazi wakati huo. Mpaka ofisi ya chairman mpaka funguo nazo mimi pale. Kwa hivyo mimi nilikuwa mfungua TV. Kwa hivyo mapema mimi nafika pale.
Shafika.
Nafanya mambo ya mle usafi mle, kisha niko chumbani kwenye vinanda kule. Nikakizoea kile kinanda kwa nikapiga piga. Na mara ya kwanza kuanza kuimba tulikwenda harusini Fuoni Kibondeni. Zamani hiyo, zamani sikumbuke mwaka gani, lakini miaka hiyo hiyo. Sasa mwimbaji wetu mmoja akawa hayupo. Kuna nyimbo inaitwa Basikeli ya Kukodi. Basikeli ya hiyo hiyo. Basikeli ya kukodi.
Haikuwahi kurekodiwa hiyo.
Zamani unajua studio ilikuwa tabu kidogo kurekodi kwa sababu walikuwa wakilipa wale. Mkaenda kurekodi mnalipwa. Sasa ilikuwa shida kupata nafasi kwenda hiyo basikeli ya alikuwa akiimba ya moja tu Ramadhani, Ali Ramadhani marehemu na yeye sasa hivi.
Ya kulipa. Baskeli ya kukodi.
Basikeli ya kukodi. Nzuri sana hiyo. Hiyo na hapa bwana sipandi tena. Kwa sababu
Sasa manake story yetu ilikuwa kwamba kachelewa au hakuja yule aliyokuwa anaimba ile nyimbo sasa ikawa kamata kamata.
anaimba hakuja. Na ilikuwa nyimbo kali, ni kama mimi nitaweza.
Na ni jamani anaweza
Watu wakashangaa, nitaweza.
utaweza wewe
Nikapigiwa fuoni, nakumbuka siku ile.
Kibondeni.
Nikaimba. Kwa hiyo kwanza siku ile ile nyimbo naimba mimi sasa. Moja kwa moja. Ile bwana akaamua, bwana nyimbo achie kijana. Ataimba mwenyewe, nikanaweza.
Mimi sasa hivi sidhani kama ile mahadhi unaweza, lakini mashairi bila shaka unaweza ukawa unayakumbuka.
Yawezekana nikasahau kidogo. Naweza siku nyingi wakati wa mwanzo.
Lakini beti moja mbili hivi baskeli ya kukodi manake
Ina shida kidogo. Wewe una kodi leo, unatia mbwembwe barabarani, unakuta kwa rafiki yako umeweka kodi jana, wewe unajivunia leo. Jamaa ana hapa hapandi tena, asema basikeli ya kukodi na hapa sipandi tena. Nimemshukia. Kama nitaikumbuka, ukitaka nitakupa kidogo nzuri.
Hapo ndo ikawa mwanzo wa kwenda sasa kuwa unaimba.
Ndo mwanzo. Hasa nikaonekana kumbe anafaa huyu mtu. Kwa hivyo nikawa napiga, naweza kuimba, kutunga tunga hivi. Nani huyu? Na ndo kwa sijui mwenyewe hapendi tu vipi. Nani huyu? Rukia.
Rukia binti Ramadhani.
Rukia Ramadhani.
Naam.
Mimi ndo nilompeleka branch yule. Kwa sababu nilikuwa nashughulika na vijana pale. Kwa hivyo nilikuwa nakwenda kumchukua kwao usiku ule, tulia mazoezini, namrudisha kwao.
Ndio.
Kwanza mambo haya kuimba, kumtia kwenye mambo ya uimbaji, Rukia nimemchukua mimi.
Mashallah.
Kwa hivyo na yeye nikawa kufanya kumpiga nyimbo, akaimba kidogo hapa kabla hajaenda. Baadaye ndo akachukuliwa culture, akaenda Mwembe Shauri tena ndo akaondoka. Lakini mwanzo hasa mimi ndo nilikuwa namchukua.
Na hapo manake unazungumzia na wewe bado uko kwenye vikundi vya ng'ambo hivi vya nyumbani huko.
Ndio nilikuwa niko huko wakati huo. Tulikuwa sisi tumeungana Mikunguni branch, Shauri Moyo na Makadara na Kidongo Chekundu. Mabranchi manne yalikuwa hayo.
Ndio.
Kwa hivyo kama kikundi kimoja kina shughuli, tunakuwa sote kushiriki mazoezi na kupiga.
Mnasaidiana.
Kwa hivyo nilikuwa mimi Mikunguni nipo, Shauri Moyo nipo, hapa Makadara nipo na Kidongo Chekundu. Tulikuwa grupu nne zilikuwa pamoja hizo.
Kwenye nyimbo hizi za zamani mfano ambazo unazikumbuka, unakumbuka na ambazo uliimba ukiachia hii baskeli ya kukodi, lakini kwenye zile za zamani ni katika nyimbo gani?
Nyingi kwa kweli nimeimba sana, lakini hazikurekodiwa tabu ndio hivyo.
Nyingi.
Nimeimba sana. Maana niliimba mimi niko hiyo form 2, form 3, form 4. Nikachukuliwa kuja nitakupa nitakwambia, nikaja ikafanya kikundi kimoja Kabla haijafanya culture hii, walipita matawini Mwalimu Idi na kina Mzee Bakari Abedi wale kuangalia wafanye kundi moja wanaitwa la Muungano, ndio tukaenda culture pale.
Tunakwenda. Ndio.
Lakini kufika culture mimi nikafelishwa.
Kwamba humfai.
Director alikuwa Mwalimu Idi, ni mwalimu wangu darasani. Akasema wewe bwana anasoma.
Mwanafunzi.
Lakini sasa nilikuwa ndo mpigaji wa nyimbo za huku. Kwa hivyo nikaruhusiwa mimi kwenda pale kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Niondoke nirudi nyumbani. Na safari simo tena kundini. Ili kwamba pale nikifika saa 10 tu zinaanza, kwa sababu nyimbo alikuwa Rukia mimi ndo naijua. Alikuwa mjeja moja marehemu Mwinyifumu, Bi Mwanali. Tulikuwa wanne na wao watatu wakaendelea sasa nyimbo zao, mimi ndo mpigaji.
Ndio mpigaji.
Kwa hivyo napiga nao wale mpaka saa 12 pale mimi naruhusiwa.
Hebu turudi skuli. Turudi skuli, maana yake mambo umeyachanganya.
Haya. Nimechanganya kweli kweli.
Kwenye skuli lakini na huku kwenye muziki. Kwenye skuli ilikuwa vipi? Mambo yako ulikuwa unayapanga vipi?
Alhamdulillah. Skuli ilikuwa niko vizuri kwa sababu nilikuwa mambo yangu yote nafanya, lakini si Mungu alijalia tu.
Mashallah.
Skuli ilikuwa alhamdulillah. Nikiongoza darasani.
Kwa hiyo mambo hayakuwa ya
Hayo songe na watu wengi sana. Mtihani mara tatu. Baada ya 8 ule form 2, form 4 na form 6 hiyo.
Ndio. 6.
Sasa form 2 watu wengi sana hawakufikiria kama naweza nikapasi. Wale kwa sababu wao kwenye ndio vinanda vimenoga. Lakini mimi nimeanza form 1 pale Lumumba, form 2 kaingia form 3 pale pale tena, form 4 katoka tena. Na katika wanafunzi tuliokuwa nao tuliingia watu kama 35. Nadhani mimi pekee ndio mpaka form 6. Wale tuliingia na Lumumba.
Ulioingia nao pamoja.
Wengine wakaja siku nyingine wakaja pale.
Na benchi yako kwa skuli unaowakumbuka wenzako ambao umri wako sasa hivi ni kina nani?
Fariki fariki. Alikuwa marehemu Kastiko Joseph Moses Kastiko. Yule tumeingia pamoja form 1 yule mpaka form 4 akamaliza yule.
Kastiko namjua.
Kuna wengi lakini ndio tumesahauliana sasa hivi, muda umekwenda.
Muda umekwenda. Manake kipindi hicho kuingia Lumumba nako kwenda si shughuli nyepesi.
68. Na ilikuwa zamani ilikuwa skuli moja tu form 1. Mnachanganya form 5 ndio kwa watu wa Pemba na Unguja mnaingia form 5 darasa moja tu. Sasa kupenya huo kidogo pagumu kidogo.
Heka heka.
Lakini tulipita.
Mchaka mchaka.
Nilikuwa na Kastiko, nilikuwa naye. Wako wengi lakini majina yao wengine wakeza watu sasa sija kuwataja taja hapa kina Joha, lakini kwa ndo darasa la kwanza kuingia Lumumba pale na wanawake.
Kija ikawa shida lakini
Ilikuwa pale Lumumba na umwa tu pale.
ndio.
Lakini form 1 ya 68 tukaingia wanawake na wanaume pale. Tulikuwa wanawake 12 na wanaume kama 24 hivi.
Mwalimu Idi ulifikaje culture?
Sasa culture mara ya kwanza kupelekwa hiyo nilikwambia mwaka nadhani 70 71 hivi. Nikarudishwa hiyo.
Ile Mwalimu Idi akasema
Huyu mwanafunzi wa mwanafunzi. Na nilikuwa mimi na mmoja wa Lindi Alwani. Alisani jina lake Alwani.
Ali Salum.
Yule naye tulikuwa darasa moja.
Ndio.
Naye pia akarudishwa naye.
Kambwa.
Hawa wanafunzi. Kwa hivyo mimi huku nilikuwa naendelea najiibaiba huku.
Ndio.
Baada ya kumaliza form 4 nikaja tena culture, nikaenda nikatoa barua rasmi.
Kwenda kujisajili sasa.
Wakati nishakuwa nilikuwa culture katu. Bado mwalimu Idi yupo. Bahati nzuri nimekubaliwa, nikaja kupasi form 5. Nikaondoka tena. Nikarudi. Sijavunjika moyo. Na nilipomaliza form 6 nikaandika tena barua, ndio nikakubaliwa sasa culture. Nikaanza culture. Pale kwa sina kikwazo tena.
Ndio.
Na nilifika culture kama mpigaji tu wa kawaida, nilikuwa napiga ile ile ni keyboard nilikuwa napiga zamani. Hata utaona video zake napiga keyboard zamani kidogo, kwa mdogo mdogo wakati huo. Lakini sikukaa sana sababu ile ndio nafikiri nilikwenda kama mwezi Januari, February, March, mwezi wa April mimi nikapata kazi na kusoma nje.
Kabidi uondoke.
Sasa nikaondoka. Na huku na mwalimu nikawaga wanafunzi wangu hapo, nikajiunga na shirika la posta na simu. Lakini zamani nilikwambia, zamani ukimaliza form 6 hutafuti kazi. Nyote mnakwenda kusomesha.
Mnakwenda ualimu.
Walimu yote. Sasa ikitokea kazi, serikali inakutafuta kule uliko.
Kwa hiyo sasa mlikuwa mnakwenda bila kupata mafunzo ya ualimu?
Tulipata mafunzo.
Mnapata.
Tulipata mafunzo. Nilikwenda mara mbili. Nilikwenda baada ya kumaliza form 4 Petrasi, nikaa na Mwalimu Sefu Salim ndio kwa mwanafunzi mwalimu wetu. Hasa kweli kulikuwa na starehe kwa sababu Mwalimu Sefu anapenda vinanda. Kwa sababu kulikuwa na mzuri sana. Nilipoingia form 5 nikaacha, form 6 nikaenda tena kule.
Ndio.
Nikaenda tena tukapata refresher course kuna ya miezi mitatu ile nzuri. Basi alafu mimi nikaja zangu hapo, nikaja hapo walimu kapangiwa skuli ya Ng'ambo.
Posta.
Hii ilikuwa Ng'ambo Girls zamani. Na ilikuwa na walimu wanawake, wanafunzi wanawake wengi tu. Wanaume tu kwa kidogo tu. Ilikuwa mimi na marehemu Mwarabu Hafani kwa ndo mwalimu mkuu, na mwalimu Clemens marehemu na yeye vile.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mwenzangu Saidi Ali na Nizar. Kwa wale walimu watano tu. Lakini sasa sisi tulikuwa pale ndo group ya form 6 kwa form 1 na form mpaka form 3 tunazichukua sisi watano basi. Na ndo bahati nzuri nikamkuta mheshimiwa wangu, Mheshimiwa Rais Samia, wakati wa mwanafunzi form 2. Mimi naondoka pale aliingia form 3.
Hii Maalim Idi, umeitaja kidogo kwa woga woga.
Iweke mbali.
Tunahitaji kumpa heshima yake, lakini naamini kwamba na yeye anajua wewe ni mwalimu wake, lakini tuendelee kumpa heshima yake.
Kabisa kabisa. Mpaka kesho anasema, anasema, anaambia watu.
Kwa hiyo ulimsomesha Ng'ambo hapo.
Naam, naam. Naam, naam. Na mimi nilikuwa ndo mwalimu wa darasa sasa. Sio kwa sababu mwalimu wa darasa sasa, darasa lake ilikuwa mimi.
Unaona ulimwengu
Na jamaa yangu, ndugu yangu kwenye nyumbani huko, ndugu yangu kabisa.
nyumbani Kizimkazi. Na mimi basi kumbe nijidai eti nimesoma skuli ya Ng'ambo hapo ambayo Mheshimiwa Rais naye kasoma.
Kwa hivyo kapita pale.
Kwa hiyo
Mwanzo alianzia, nadhani alianzia Jang'ombe. Alafu nikaja darasa lao likaletwa pale.
basi mimi nilianzia Ng'ambo alafu tukapelekwa Jang'ombe. Unaona?
Unaona kazi hiyo.
Kwa
Wale jamaa kaja pale.
hiyo culture sasa ikawa vipi mambo? Turudi, ulikwenda kusoma wewe.
Sasa
Ukasoma miaka mingapi huko?
miaka mitatu.
Mitatu.
Miaka mitatu.
Nchi gani ilikuwa?
Tulianza Dar es Salaam pale mwaka mmoja kwa sababu ilikuwa ni shirika la Afrika Mashariki. Kwa hivyo shule ya mwanzo ilikuwa Dar es Salaam pale kwa mwaka mmoja. Halafu miaka miwili Nairobi.
Ndio.
Kwa hivyo nikakaa Dar es Salaam mwaka mmoja, halafu miaka miwili tena nikaenda Nairobi. Sasa nikija likizo culture nakwenda pale napita pita tu. Wakati huo nakwenda Dar es Salaam ndo wanafanya mazoezi ya ule ukombozi wa Mwafrika. Ule mchezo wa kuigiza wa Dr. Ayubu.
Ndio Dr. Ayubu ule.
Wakati huo ndo unafanya mazoezi. Mimi naondoka hapa.
Ngoja nitakuja hapo kwenye ukombozi na huo mchezo. Nataka kidogo katika hii safari zako za masomo, kwa mfano Dar es Salaam pale na pengine Nairobi, uliwahi kupata kipengele hivi ukawa unashiriki kwenye sanaa hii ya muziki?
Ndio. Hapana. Kule nilikuwa sijashiriki kabisa. Kwa sababu ndio ugeni, nimefika Dar es Salaam, ndio mara yangu ya kwanza Dar es Salaam. Kwa hivyo mwaka mzima pale nilikuwa chuoni, hoteli, nilikuwa hoteli, chuoni basi sijawahi. Lakini kwa mfano walikuwa wanakuja watu wangu wa culture kwenye harusi nakwenda, najua nakwenda pale tunashirikiana pamoja, lakini kikundi cha Dar es Salaam sijawahi kuingia chochote.
Na hapo ulikuwa ukipiga ukiimba?
Nilikuwa napiga naimba, naimba.
Unaimba. Hapo tena ishakuwa umri ushakuwa mkubwa hapo.
Tayari ishakuwa mkubwa.
Kwa hiyo unakumbuka kidogo baadhi ya nyimbo japo moja hapo.
Nyimbo nyingi nimeimba nyimbo nyingi sana kati. Na lakini iliyokuja kunitoa sasa ipo nyimbo niimba mwaka 92 ile. Inaitwa Kweli Naye.
Hii kwanza tuiwache. Hichi ndo kipusa. Na hii tunasema kipusa.
Hiyo ndio
Tuache tuje hizi za nyuma hizi.
mwanzo mimi kwa naimba nyimbo za kuigiza za Mwalimu Abdallah, za nani hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini nyimbo ya kwanza kuimba mwenyewe sasa hiyo nakwambia.
Naye.
Na hiyo ina historia kidogo, maana wazee wa culture pale walikuwa zamani, kwa sababu palikuwa pana magwiji pale. Kina marehemu nani Mwalimu Abdallah, mjomba wangu mmoja alikuwepo Muhammad nani, walikuwa waimbaji wakubwa, marehemu Sami Haji Dau.
Ndio.
Sasa vijana mdogo kama kupata nafasi ya kuimba tu ilikuwa si rahisi, ilikuwa si rahisi.
Kwa shughuli nyepesi.
Ndio wakati mimi marehemu Makame Faki tulikuja pamoja ile kutoka Shehe, katoka Shauri Moyo. Kwa hivyo ilikuwa kuimba pale mengi anapiga sana. Sasa siku moja moja nachukua labda nyimbo ya marehemu Mwalimu Abdallah, Kama nafanya mazoezi pale, lakini kwa sio rasmi. Sasa hii wakati niko Dar es Salaam, lakini nilikuwa Dar es Salaam mara ya pili, hiyo itakuja kwa baadaye, maana nilifanya kazi Dar es Salaam alafu tumalize, itakuja baada ya kipengele nitakwambia story ya naye.
Ndiyo. Ya naye, maanake najua ile naye na jambo, ile naye na jambo, kwa sababu hata na mimi naikumbuka sasa, na nimesema leo nikikukuta lazima tuambie ulimwimbia mtu.
Lakini ina historia sana. Unaikumbuka? Ina historia. Basi nikaenda Nairobi, kumaliza kusoma Nairobi. Sasa tukarudi hapa mwaka 77, vita vya Idi Amin, mimi niko Nairobi ile. Tumemaliza masomo, tukasubiri usafiri, tukaitoa ndege Tanzania ileta ndege kwa sababu kwa mipaka imefungwa. Tukarudi hapa, kuja hapa mimi nikapewa hamisho, nikapangwa kituo cha kazi Arusha. Wakati wa Zanzibar bado mimi sio mitambo ya simu manake.
Ndio.
Kule mnasoma general, halafu kila mmoja atafuta tawi lake. Kwa sababu kuna section tatu muhimu kule. Kuna mitambo ya simu, kuna mitambo ya radio na kuna transmission. Na hawa watu wa nje wa overhead waitwa. Sasa kule mwaka mmoja mnasoma general. Sasa mwaka mmoja wa mwisho ule ndio una specify kikundi gani unataka wewe. Mimi nikachagua mitambo ya simu. Wewe unauza kwanza, alafu na wao hivyo wanafikiria kwa sababu walikuwa wale wazungu wengi. Mimi nikasoma mitambo ya simu nikaanza. Sasa mitambo nilosoma mimi Zanzibar ilikuwa hakuna wakati ule. Hapa kuna mitambo ile ya kukoroga wakati ule kwa bado haija mitambo ya automatic. Kwa hivyo nikapangiwa kituo Arusha.
Arusha.
Mwaka 76 nilikwenda Arusha mimi.
Wakati haijavunjika ile Jumuiya ya Afrika Mashariki bado.
Bado. Ivunjika meno ndani. 77 ukata Zanzibar tukanunua mtambo ambao ulikuwa ujengwa Kijangwani hapo. Ndio pale pajengwa Kijangwani. Kwa hivyo ndo nikapewa uhamisho sasa nirudi. Serikali ikataka watu wetu wa Zanzibar tuko wanne tulikwenda kusoma kule. Mimi nilikuwa niko Arusha, wengine kwa Dar es Salaam, mmoja kwa Tanga kule, tukarudishwa.
Warudi nyumbani.
Tukarudi nyumbani. Kuja hapa ndo mtambo bado haujaja. Lakini Pemba ulikuwa kwa mtambo automatic kidogo tu. Kwa hivyo nikapelekwa Pemba.
Pemba.
Pemba moja kwa moja. Nikakaa Pemba miaka 10 nikakule.
Wapi Pemba ulikuwa?
Chake Chake.
Chake Chake.
Chake Chake ndo makao kwa ile. Madungu pale kwa container, kwa mtambo wa container pale. Nikaa miaka 10. Pemba nika. Hasa wakati niko Pemba kule niliingia kwenye kikundi sasa.
Ulikikuta kikundi kule ukaona
Lakini nilikaa muda kidogo. Nikaa muda kidogo. Sikwenda moja kwa moja tu. Nikaa muda kidogo mpaka nikazoea pale. Sasa mimi nilikuwa nakaa Machomane kule. Sasa pale branchi Chachani pale. Kila nikipita pale nasikia vinanda tu, lakini haujanipanda mshipa. Siku moja sharudi na matembezi yangu, kwa nini nikapanda juu kule. Nikakuta jamaa anafanya mazoezi, nikapita siku nikakaa mpaka mwisho wa mazoezi. Sijasahau kitu. Kama siku tatu nilikwenda. Siku ya pili nikaenda kufanya mazoezi yao wale jamaa wakamaliza. Siku ya tatu sasa kisha wanapeana maneno, kaona jamani, toka juzi kuna mtu mgeni anakuja kudi. Hata mumuulizi. Na wale ni wenzangu pale pale Chake Chake.
Ndio.
Kwani vipi? Nikamwambia mniulize jamani, juzi mmekuja, jana mmekuja, leo mmekuja, hata mniulize. Kwani vipi mzee? Nikachukua kodi yangu. Nikaipiga. Nikapiga nyimbo zao. Wazee wafanya mazoezi wao. Mimi siku tatu nilikuwa kidogo wakati ule. Sio mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Wanasema muziki uko kwenye damu.
Kwa siku tatu nasikia, nikachukua kodi yangu, nikavaa, wanashangaa kwa kweli, maana hakutegemea. Nikapiga. Twende.
Wakaona vipi huyu?
Oh jamaa basi kwa siku ile, mzee bwana wewe uweko bwana, nikanashiriki pale.
Tuweke nukta hapo, tutarudi tena Maalim Iddi.
Haya.
Kwa kweli story nzuri na zinapendeza. Fundi mitambo anataka kuweka mambo kidogo huko.
Nimekubaliwa, ndio nimekubaliwa, natangaza kwa msingi, natangaza kwa msingi, ndio Pate kujua kuwa mimi ndiye kingi, kibali nimeshapewa, msiyatafute meli, kibali nimeshapewa, msiyatafute